Neema Mungu wetu peke yako Baba umejaa
Umejaa.
peke yako Yesu. Oh, Baba umejaa
Inua sauti yako kwa Bwana.
Yesu.
Mwambie Bwana umejaa neema na rehema.
Umejaa
Umejaa neema.
neema, Yesu wangu.
Twakuabudu.
Oh, peke yako umejaa
Umejaa neema na rehema Mungu.
neema peke yako
Twakuabudu
Yesu.
Mkono wako wa kulia uinue mbele za Mungu wetu aliye juu. Nifuate maneno haya, sema: Mungu uliye hai, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu milele. E Bwana, jioni ya leo ninakuhitaji, nihudumie tena, ukanifanyie njia mahali ambapo nimekosa njia, katika jina la Yesu. E Bwana, unijibu siku ya dhiki, unitegemeze na kunipelekea msaada wako. Unijibu siku ya dhiki, unitegemeze na kunipelekea msaada wako. Unijibu siku ya dhiki, unitegemeze na kunipelekea msaada wako. Hebu kila mmoja nenda mbele za Bwana, ita msaada wa Mungu tena jioni ya leo. Mwambie Mungu, unapogusa wengine kwenye malango haya, niguse na mimi. Omba tena msaada wa Mungu, omba tena msaada wa Mungu. Mwambie Mungu, unapotembelea wengine jioni ya leo, nitembelee na mimi. Onyesha shauku ulionayo mbele za Bwana. Onyesha njaa ya haki ulionayo mbele za Bwana. Ndiyo, mimina moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Mimina moyo wako, mimina moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Mwite Mungu mahali ulipo, mwite Mungu. Biblia inasema niite nami nitakuitikia. Umewatendea wengi, nitendee na mimi. Umewapigania wengi, nipiganie na mimi. Mwambie Mungu leo nikumbuke, leo iwe ni zamu yangu na mimi kutembelewa na nguvu zako, kutembelewa na uweza wako. Na kwako Mungu iwe sifa, heshima na utukufu tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Hayo makofi yaongezwe kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Sasa ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu aliye hai. Asante pia kwa heshima kubwa ambayo unatupa. Maeneo mengi wachungaji wanakuwa busy na ni kweli wana majukumu mengi, lakini hapa Baba, pamoja na mambo yote umeshiriki nasi. Leo ni siku ya saba. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya mchungaji wetu jamani. Haleluya. Hii ni aina ya sadaka ambayo Mungu alinisemesha, ile ambayo Ibrahim aliitoa kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 18. Mlango wa 18 kitabu cha Mwanzo, ukipata nafasi ya kwenda kusoma nyumbani kasome mstari wa kwanza mpaka wa 15. Mimi sina muda wa kusoma mistari hiyo, lakini nitoe tu maelezo kidogo. Ibrahim alikuwa na ahadi ya kwamba atapata mtoto, atapata uzao. Hiyo ahadi alikuwa anatembea nayo, alikuwa nayo, na alimwamini Mungu kwamba kuna siku Mungu atanipa uzao. Sasa Mungu alimtembelea Ibrahim kupitia malaika. Aliwaona malaika watatu akiwa ameketi kwenye mialoni ya Mamre. Alishuhudiwa ndani ya kwamba hawa sio watu wa kawaida. Kwa hiyo akaenda kuwalaki na hakuwaruhusu kupita mpaka amewafanyia jambo. Kwa hiyo kwanza alisema, naomba niwaoshe miguu. Naomba niwaoshe miguu, cha kwanza.
Lakini cha pili, kama mtumwa wenu nimepata kibali, ninaomba mketi hapa msubiri niwaandalie chakula. Niwaandalie chakula. Na anayafanya haya yote si kwamba ana ombi la kuomba saa hiyo, no. Ametembelewa na Mungu. Ametembelewa na Mungu. Kumbuka ana ahadi kwamba atapata mtoto. Wale malaika wakaoshwa miguu na Ibrahimu. Na baada ya hapo Ibrahimu akamhimiza Sara haraka haraka kutengeneza mwanambuzi pale, supu nzuri na mikate safi ikatengenezwa. Biblia inasema wale malaika walipomaliza kula, ndipo wanamuuliza Ibrahimu, yuko wapi Sara mkeo? Kama utaitoa kwa moyo wa kupenda kutoa, kiitoa kama alivyotoa Kaini ni jambo lingine, lakini kama utaitoa kwa moyo wa kupenda kutoa na kwa moyo wa imani. Jana nilikosa muda mzuri wa kuisemea, ni sadaka inayotakiwa kugusa nafsi. Sadaka inatakiwa kugusa nafsi. Ukiitoa kwa moyo wa kupenda kutoa na kwa imani, hata kama imani ulionayo hapo ni ndogo ya kupokea unachokitarajia, hiyo sadaka itasimama na wewe. Kwa hiyo nikwambie tu, hata kama imani yako ni ndogo kwa hicho ambacho unakitarajia Mungu akufanyie, sadaka ya leo naomba uiheshimu. Naomba uiheshimu, kwa sababu itakwenda kusimama na wewe mpaka hicho ambacho kipo katika roho kizaliwe kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo kwa kuzungumza hivi, jana nikiwa nachomoka na pikipiki yangu pale, unajua natumia pikipiki. Sasa nikiwa jana natoka, kuna mtu alinishika mkono pale getini, nikajua mtu ameniletea sadaka, namshukuru Mungu. Kumbe kaniletea karatasi ina ushuhuda. Hakutaka hata kunisemesha sana, lakini kuna maelezo ameandika hapa, nikajua alielewa lile tangazo ambalo nilishauriwa na kaka yangu Kwayu, kama kuna watu wana shuhuda tunaweza kuwapa nafasi. Sasa nimepata tu huyu mmoja, naomba tu nisome. Niliipitia mwenyewe, lakini naomba nisome tena na hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa fulani fulani, ila naomba usinitaje jina, ila ninamshukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa na matatizo mawili. Moja, kuingiliwa kimwili na wanaume nisiowajua usiku nikiwa nimelala. Namba mbili, kutokwa na uchafu sehemu za siri na maumivu makali. Nimeteseka mtumishi kwa zaidi ya miaka 6 sasa, lakini Jumanne wiki hii nilipokea uponyaji wangu hapa katika maombi. Mpaka sasa sitokwi tena na uchafu na wala maumivu hakuna tena, na wale watu waliokuwa wanakuja kila usiku kuniingilia wiki hii hawajakuja. Mtumishi, naomba niombee wasije tena, maana nimeteseka sana. Kama utataka kunitafuta, namba yangu ni hii. Ameandika namba yake ya simu hapa, ila naomba sana usiniite mbele. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Na nimesoma kwa nidhamu yote, na tumejifunza kuheshimu watu. Kwa hiyo naomba nitunze ushuhuda hivyo. Dada, Mungu akubariki sana. Sitaji jina lako hapa, lakini Mungu akubariki sana na mawasiliano umenipa. Ninaamini kuna wengi Mungu amewatendea. Na wewe kama una wakwako, muone Mr. Kwayu au nione mimi au muone kiongozi yoyote, au kama wakati mwingine kuwapa watu wanaokufahamu waga unaona ni shida, basi wewe nikabidhi mimi, nipe kwamba labda sitaki wenyeji wajue, wewe nikabidhi mimi. Na hata kama hutaki uonekane hapa kama dada yangu huyu, nitasoma kama nilivyosoma huu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwema. Dada ameteseka kwa miaka 6. Hao wanaume walikuwa wanamfuata usiku sio wanadamu, walikuwa ni watu lakini sio wanadamu. Maroho hayo ya majini, majini mahaba yanayonajisi miili ya watu.
Hawakuwa wanadamu wa kawaida. Lakini hata huo ugonjwa ambao wanasema ameteseka kwa miaka 6, Mungu ameweza kumponya. Bwana aliyefanya kwa huyu atafanya na kwako pia. Sema amina. Kwa hiyo dada yangu, Mungu akubariki sana. Huu ushuhuda umeniongezea kwenye stoku yangu ya shuhuda. Huu nao ninautunza vizuri kila mahali ninakopita. Mimi ni Muislamu niliyookoka. Sasa hizi shuhuda zinanijenga sana. Hakuna kupangana. Yesu anaweza, na Yesu anajisimamia, na Yesu anajitegemea. Sema amina. Yesu anaweza. Haleluya. Nimetiwa moyo sana na huo ushuhuda. Ninaamini kuna wengi ambao wangependa kumshuhudia Bwana. Kama utakuwa una uhuru wa kusimama hapa madhabahuni, tutakupa nafasi hiyo kesho utoe ushuhuda wako. Hauna uhuru huo, basi andika kama alivyoandika huyu dada, alafu tupa hiyo karatasi tuisome ili kuwatia moyo na wengine. Somo ambalo tunalo moja kwa moja tunaingia darasani. Somo ambalo tunalo leo ikiwa ni siku yetu ya 7, lina ujumbe unaosema omba neema ya kuvuka kipindi kigumu. Ndiyo yanayotupa kichwa cha ujumbe kinachosema omba neema ya kuvuka kipindi kigumu. Lakini siku ya leo, siku ya 7, nimeitenga kipekee kidogo tupate muda wa kutosha kukaa kwenye maombi. Tukae kwenye maombi. Siku ya 7 leo ina siri kibiblia. Tupate muda wa kutosha kwenye maombi. Kwa hiyo nitakuwa tuna ujumbe mfupi kidogo kukuandaa kwa ajili ya hayo maombi. Kwa hiyo kichwa ambacho nasimama nacho leo ni maombi ya kuibatilisha mauti. Maombi ya kuibatilisha mauti. Maombi ya kuibatilisha mauti. Segerea, Mungu atuhurumie. Segerea, Mungu atuhurumie. Baadaye utaelewa kwa nini nimekuambia hilo neno, kwa sababu leo ni siku ya kuzihitaji huruma za Mungu. Siku ya leo unahitaji huruma ya Mungu ikunasue hapo uende ng'ambo. Lazima jambo lifanyike leo. Haijalishi umefika mahali pa hatari kiasi gani. Nianze na Wafilipi mlango wa 2. Unafahamu kabisa msingi wa mahubiri au mafundisho ya Isaac Omari ni neno la Mungu. Sina cha kusema nje ya neno. Sina cha kuhubiri nje ya neno. Nguvu yangu ni neno la Mungu. Kwa hiyo ninaomba twende kwenye kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 2. Paulo anazungumza habari za mtu mmoja shujaa wa imani anaitwa Epafrodito. Epafrodito. Angalia jinsi ambavyo alipita mahali pazito huyu ndugu, alafu kuna kitu Mungu alikifanya kwa ajili yake. Ndio hicho ambacho nataka nisimame nacho leo. Kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 2, mstari ni ule wa 25 mpaka mstari wa 27. Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 25 mpaka mstari wa 27. Biblia Takatifu inasema hivi: lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito ndugu yangu, mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami, tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu, kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote, akahuzunika sana kwa sababu mlisikia ya kwamba alikuwa hawezi. Angalia mstari wa 27. Kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa. Lakini Mungu alimhurumia, wala si yeye peke yake, ila na mimi pia, nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Sema amina.
Kuna kitu leo lazima kifanyike hapa. Biblia sio tu historia. Biblia ni neno la Mungu aliye hai na lililo hai. Biblia inaishi leo. Neno la Mungu linaishi leo. Biblia ni neno la Mungu aliye hai na ni neno lililo hai. Biblia inaishi leo. Neno la Mungu linaishi leo. Lazima kitu kifanyike leo hapa. Kitu gani ambacho Paulo anataka tukione hapa? Katikati ya hatari ya kuangamia, katikati ya hatari ya kupoteza tulivyo navyo, tunaweza kusihi huruma za Mungu na Mungu akatuhurumia. Amenisikia mmoja, nitarudia tena. Katikati ya hatari inayotukabili, katikati ya hatari inayotishia uhai wetu na usalama wetu, katikati ya hatari inayotishia usalama wa tulivyo navyo, kwamba vinaweza kumezwa saa yoyote. Hii mistari inatuonyesha tunaweza kumwomba Mungu wetu, tunaweza kumsihi Mungu wetu atuhurumie, na Mungu akatuhurumia, na hicho ambacho adui alikusudia hapo kisiweze kutokea. Sijajua ninaongea na mtu ambaye anapita wapi, unakabiliwa na nini, lakini kitu ambacho Mungu alinisemesha nikiwa kwenye maombi, aliniambia leo simama na neno linalosema batilisha mauti. Maombi ya kubatilisha mauti, sio tu mauti ya kimwili, lakini hata kama kuna mauti ya kiroho, hata kama kuna mauti ya kiuchumi, inabatilishwa jioni ya leo. Pointi yangu uone, huyu Mungu aliyemponya Epafrodito ndiye Mungu ambaye yuko kwenye madhabahu ya Segerea jioni ya leo. Mungu aliyemsikia Epafrodito siku anakabili kifo, anakabili mauti, na akamsikia na Paulo akimsihi Mungu amhurumie Epafrodito, lakini pia amhurumie na yeye, hiyo huzuni asibebe. Ndiye Mungu ambaye atatusikia na sisi Segerea jioni ya leo. Kama ni mpango wa Mungu uondoke kwenye kazi, using'ang'anie, wala hautaibika. Utapewa kingine bora zaidi kuliko hicho, na maisha yako yataendelea mbele, wala usibabaike. Kama ni mpango wa Mungu akubadilishia hiyo biashara, wala usijali. Lakini kama sio mpango wa Mungu, hakuna utakachopoteza. Vifo vya kipepo kwenye ndoa zetu tunavikataa. Vifo vya kipepo kwenye huduma zetu tunavikataa. Vifo vya kipepo kwenye maisha yetu tunavikataa. Kama tukitoka, iwe ni mpango wa Mungu. Maisha yetu yanaongozwa na Mungu, hayaongozwi na mtu. Paulo alisema ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kama Mungu yuko upande wetu, nani mwingine yuko juu yetu ambaye ataamuru twende kulia, twende kushoto? Kama Mungu yuko upande wetu, aliye juu yetu ni yeye. Kwa hiyo cha Mungu ndicho ambacho kitakachosimama kwenye maisha yako. Kuna watu wakiondoka, kuna pengo, unaugua, unaumia. Lakini kuna wengine wakiondoka, ndio wewe unapata mlango wa kupita. Kamuulize Isaya, utaelewa vizuri ninayozungumza haya. Isaya anasema kuna mwaka alikufa mfalme fulani. Yule mfalme alipokufa tu, yeye ndo anamuona Mungu. Kwa hiyo mfalme alipokuwepo alikuwa kizuizi asimuone Mungu. Siwaombei watu wanaokuzuia usione mbele wafe kesho. Anawaombea watoke mbele yako. Wasife kesho, lakini watoke mbele yako ili uweze kumuona Bwana na uweze kuona mwelekeo sahihi. Hapo ulipo hautakwama hapo. Hapo lazima uinuke. Familia moja mahali fulani, dada watu walikuwa wameolewa kule, kuna wifi, yani dada wa mwanaume ni wifi wa huyu dada sasa kule alikoolewa ni mchawi kweli kweli. Na huyo wifi akawa anahangaika kumfunga binti wa watu asipate watoto. Kwa sababu huyo mwanaume alimpenda huyo binti, lakini familia yake maskini, wao ni matajiri. Kwa hiyo walimshauri kaka yao, usimuoe huyo maskini, tuletee hapa watu maskini wa sisi wa nini? Kwa hiyo vita ikawa ni kubwa. Sasa kuna huyo dada mkubwa wa mume kingunge mchawi, ndio akawa anamtisha huyo binti, siku zako zinahesabika na hautakaa hapa uzani mpaka unakufa, hautapata mtoto.
Kwanza hii ndoa yenyewe itakufa muda wote. Yaani ikawa ni shida, na dada alikuwa hana amani kipindi chote cha uhai wa huyo wifi yake. Dada anasema ule mwaka wifi yangu alipokufa nikapumua. Anambia mtumishi, yani amani yangu na umwili nimenenepa baada ya wifi kufa. Mimi siwaombei wafe, lakini wapishe njia. Sikuwaombea adui zangu wafe, nilimwombea Mungu watoke kwenye njia ambayo natakiwa nipite mimi, wao wakae pembeni. Na Mungu aliwaweka pembeni. Sema amina. Kuna huruma za Mungu zitashuka juu yako leo, na kupitia hizo huruma za Mungu, hiyo mauti unayoiona hautaiona tena, hiyo vita unayoiona hautaiona tena, hayo mashambulizi unayoyaona hautayaona tena, na kuna maadui ambao umewaona leo hautawaona tena. Natamani saa ya maombi usibakie nje. Nazungumza habari ya huruma za Mungu, sizungumza habari ya ubora ulionao. Huruma za Mungu. Lakini Mungu alimhurumia. Na hakumhurumia tu Epafrodito peke yake, lakini alinihurumia na mimi nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Mabibi na mabwana, nikiwa chini ya uvuli wa Mungu kwenye madhabahu yake jioni ya leo, natangaza kama nabii wa Bwana, kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 31 Desemba mwaka huu, hautapokea tena taarifa ya huzuni, maana Mungu anakuondolea huzuni. Tutamaliza mwaka na ushindi mkubwa. Huu ni unabii ambao unashuka saa hii kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa. Kama kuna vitu ambavyo vilikuumiza Januari, mshukuru Mungu kwa hivyo. Kama kuna vitu ambavyo vilikuumiza Februari, mwambie Mungu asante kwa ajili ya hivyo. Kama kuna vitu ambavyo vilikuumiza March, mwambie Mungu asante kwa ajili ya hivyo. Barikiwa dada. Kama kuna vitu ambavyo vilikutesa April, mwambie Mungu asante. Na vile vya Mei, mwambie Mungu asante. Na vile vya Juni, mwambie Mungu asante. Na vile vya Julai, mwambie Mungu asante. Na hata ambavyo vimetokea ndani ya August hii, mwambie Mungu asante. Lakini kuanzia jioni ya leo tarehe 21 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 31 Desemba, Mungu hataweka huzuni juu ya huzuni. Kuna huruma za Bwana zinaachiliwa juu ya mtu mmoja mahali hapa jioni ya leo. Kama yuko mtu anapokea unabii huu, angeinua mikono yake miwili juu na apige makofi kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Piga makofi, sema haleluya. Hakuna huzuni tena juu ya ndoa yako. Hakuna huzuni tena juu ya mume wako. Hakuna huzuni tena juu ya mke wako. Hakuna huzuni tena juu ya watoto wako. Hakuna huzuni tena juu ya kazi ulionayo. Hakuna huzuni tena juu ya biashara ulizo nazo. Hakuna huzuni tena juu ya afya yako. Nani anapokea unabii huu jioni ya leo? Kuna huruma za Mungu zinazoachiliwa mahali hapa. Kama unapokea sema napokea. Ni kweli Epafrodito alikuwa hawezi, karibu na kufa. Anachungulia sanda, anachungulia jeneza, anachungulia kaburi. Kwa kweli, kwa hali ya kawaida madaktari walikata tamaa, haiwezekani tena. Daudi akaapa, ambaye leo hapa kabakisha hatua moja kati yake na mauti, akafika uzee mwema akiwa ameshiba siku, kwa sababu katika ujana wake vita ilikuwa ni kali, watesi ni wengi, maadui ni wengi, lakini Bwana alimhurumia. Hakuvuka kwa ubora wake, hapana, Bwana alimhurumia. Ndio hapo ninamkumbuka huyu mama, simtaji jina hapa, mwaka fulani pale Ukonga, mama ambaye ni mjane, mume wake ameshaitwa, kaachiwa watoto wanne. Mama amekamatwa na madeni, mama wa watu amekamatwa na madeni. Wanakaa nyumba ya kupanga, baba akuachia nyumba, wanakaa nyumba ya kupanga. Madeni mama yakamfanya hata uimbaji aache, kwa anaimba kwaya kanisani akaacha, sababu hata kwenye kwaya pia alikuwa amekopa sana. Kwa kila akienda anaona kama vile wanamzomea yeye tu, hela yangu, hela yangu, hela yangu, lini? Kwa hiyo akatolewa kwenye kwaya, sio na mwalimu wala sio na mchungaji, na ibilisi, kwa uso wa aibu. Akawa anaingia kanisani anakaa kule nyuma, nyuma kabisa, wasimuone. Baadaye hata ule ujasiri wa kuja kanisani kukaa kule nyuma ukaondoka, akawa yupo tu nyumbani sasa. Madeni. Ni mjane, ana watoto wanne. Hali ya maisha ni ngumu. Hali ya maisha ni ngumu. Kumbuka ilikuwa ni 18 kuja 19. Corona bado haijaingia, haijasikika Tanzania. Nakumbuka ni 18 kuja 19, 2018 kuja 2019.
Huyu mama kafika mahali pa kukata tamaa, akawa na mawazo ya kujiua. Sasa anakufaje? Ile wiki hiyo roho ya mauti tayari imeshamvaa hilo vazi. Anawaza kujiua tu, kujiua tu, kujiua tu. Ndio wiki ambayo tulikuwa tunatakiwa tuanze semina Jumapili. Jumamosi mama ambaye alikuwa anaimba naye kwaya amejisikia tu, unajua ni kazi ya Mungu hiyo. Yaani alijisikia tu rohoni kwamba amtembelee nyumbani. Hajamuona muda mrefu, karibu miezi mitatu hajaenda kanisani. Kwa hiyo huyu mwanakwaya mwenzake akajisikia tu amtembelee. Kwa hiyo akatoka na gari yake nyumbani kamfuata yule mama mwenzie. Fuata pale, wameonana, mbona hatukuoni kanisani, imekuwaje na nini? Wanaongea kwa upendo. Lakini baada hapo akamuomba amsindikize Kariakoo. Ndio ananishuhudia huyo mama ambaye sasa hivi alikuwa ni marehemu mtarajiwa ndani ya mwaka huo 18, 2018. Anasema mama akanichukua tukaenda Kariakoo, nikamsindikiza Kariakoo. Kariakoo pale yule mama ambaye ameomba asindikizwe akafanya shopping zake nzuri. Sasa anafahamu hali ya maisha ya huyu na ana watoto. Kwa hiyo akawa anampeleka kwenye maduka, anamwambia hebu wachagulie watoto nguo. Wachagulie watoto zawadi. Huyu yani hata ile hamu ya kusema achague zawadi za watoto haipo. Anambia uwe na amani tu, uwe na amani. Umeniambia nikusindikize, uwe na amani. Hapana, wachukulie watoto zawadi. Hii haimtoshi fulani. Sana wafahamu watoto wa rafiki yake. Hii haimtoshi fulani, hii haimtoshi fulani. Yule akakataa, kata hakuchukua chochote. Kati ya vitu ambavyo mwenzake alinunua, kimojawapo ni sumu ya panya. Akaue panya, anafuga kuku nyumbani kwake kule, si ni broiler, panya wanasumbua vifaranga vyake. Huyu mama mwingine alipoona mwenzie anatafuta sumu ya panya, huku ndani akapata ile amani ya kipepo. Yani alipumua amani ya kipepo. Yani mtu anakuwa na amani kujimaliza. Hiyo sio amani ya Mungu. Ni amani ya kishetani. Kwa sababu nina amani niue. Nina amani sasa nifanye ukatili. Kwa hiyo mama akapata amani, kama inanunuliwa sumu ya panya hapa ndio mlango wangu wa kuondokea. Kwa hiyo macho yake yote ikawa naangalia ile sumu anaiweka wapi. Ukonga pale. Wakapanda kwenye gari sasa wanarudi nyumbani toka Kariakoo. Kwa hiyo anasema nimpeleke rafiki yangu nimshushe nyumbani, alafu niende zangu nyumbani. Wakiwa kwenye gari, huyu mwenzie amekazana tu kuendesha gari yake huku yeye anaangalia tu ile sumu imewekwa wapi. Akafanikiwa kuchukua vipakti vitano vya sumu ya panya. Akafanikiwa kuvichukua. Mwenzie haelewi, anaongea tu kuendesha gari hivi. Mwenzake ana mission yake huku. Anashushwa pale, amen, ubarikiwe, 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 tayari na uso wa mauti. Wakaachana. Kesho uje kanisani, kesho Jumapili, Isaac Omari yule kijana Muislamu aliyeokoka anaanza, kesho uje. Sema ni kweli nabarikiwaga na yule kijana lakini sijui kama nitakuja kesho. Yaani hana hayo matumaini ya kuja kanisani kesho. Na mimi simfahamu huyo mama. Yeye ananijua, mimi simjui. Karudi nyumbani kama jioni hivi kwenye saa 1. Anasema niliingia ndani ile vile vipakti nikaviweka kwenye stuli. Alafu nikatoka nje nikawaita watoto wangu wote. Wako hapo nyumbani, nikawaita watoto wangu wote. Nikawaambia kichwa kinaniuma, nalala kidogo, lakini msiende mbali. Ndio neno la mwisho. Kichwa kinaniuma, nalala kidogo, msiende mbali. Sawa mama, mtoto akatoka. Kaingia ndani anasema nimefunga mlango. Nikaenda kwenye kitanda nikapiga magoti. Najikabidhi kwa Bwana Yesu, niondoke kwa amani. Kwa hiyo namkabidhi Yesu na watoto wangu. Sumu iko pale. Anatoka kupiga magoti anasema nilikuwa tayari nimeshaloa jasho tayari na hema kwa nguvu. Sasa nitoke tu pale nikazitafune zile sumu sasa nibwie. Hakutaka hata kunywa na maji, anasema sikutaka hata maji. Kwa sababu kuna mtu alimwambia panya kila sumu akiwahi maji waga anapona. Kwa hiyo akataka kama anabuya unga wa maziwa ya unga. Sasa angalia, ndio maana nakwambia Mungu yupo. Mungu yupo. Katoka pale, kajifungia mlango ndani, katoka pale aende kwenye stuli achukue ile sumu sasa aibuye kama maziwa ya unga. Haoni zile pakti kwenye stuli. Mzee Mwipile, yule mama haoni zile pakti za sumu kwenye stuli. Ananishuhudia mwenyewe. Yaani huyo mama hata mkiniambia nimuite kesho hapa na uwezo huo, yuko Dar es Salaam. Hazioni. Huu muujiza ananisimulia nikashangaa. Katafuta pale ndani, hakuna aliyeingia. Mlango kaufunga. Lakini sumu haipo alipoiweka. Kaloa jasho, akazidiwa sasa. Pumzi inamwishia, akajilaza kwenye kitanda hivi. Kama akapitiwa namna hii, akaonyeshwa yupo kwenye shimo lenye mfano wa kaburi, anadidimia, lakini mbele yake amesimama Isaac Omari ambaye anahubiri hapa. Na ndio jina la mwisho la mtumishi aliyetajiwa na yule mama. Kesho wakati wanaagana, yule kijana wa Kiislamu anaanza semina, njoo usharikani kesho kusali.
Kwa hiyo hilo jina Mungu akapitia pale pale, akaonyeshwa mimi niko mbele yake namna hii, nimeshika Biblia mkono mmoja, mkono mmoja namrushia kamba, naambia shika hiyo kamba toka hapo. Shika hiyo kamba toka hapo. Anasema akadaka ile kamba akatoka. Anazinduka namna hii, bado yuko chumbani kwake. Akajua Mungu bado anamhitaji. Akafungua mlango sasa, akawa na wasiwasi kama panya wamechukua hizi sumu amezipeleka wapi. Anawaambia watoto wake, mkiingia huku ndani, hata kama mnafagia, mkiona sumu ya panya mnikabidhi mwenyewe. Sawa. Watoto nao wanashangaa, maana mama ana wasiwasi, wanangu wakiiona wakitafuna wao. Nilipewa somo la kalenda, sisi Waluteri tuna kalenda kila Jumapili. Lakini pamoja na somo la kalenda nikasukuma kusimama kinyume na roho ya mauti. Ninaendelea kuhubiri, mama kule alikuwa hana mapepo, lakini anapiga tu mayowe analia. Anapiga tu mayowe analia. Mimi nahubiri tu kwa sababu sijapewa connection naye. Mimi nahubiri tu neno. Kumbe mama anapokea uponyaji. Baadaye akaja ofisini mbele ya mzee Mchome, mchungaji Mchome yuko pale. Anasema, mchungaji, asante kwa ujumbe wa mtumishi wa Mungu, barikiwe. Ilibidi niitwe marehemu leo, ningekufa jana. Ndio anatupa sawa ushuhuda mrefu. Kaja na huyo mama kamshika mkono aliyempa lift jana waende Kariakoo. Kwa hiyo sumu zangu ulichukua wewe, nimezitafuta kwenye gari sijaziona. Ambia nilikuwa nazo na sijui Mungu zimeenda wapi. Kachukua panya au Mungu sielewi mpaka sasa hivi. Lakini ndani kwangu hazipo. Anatoka pale arudi nyumbani. Nisikilize mtu wa Mungu, anarudi nyumbani mama wa watu. Anarudi nyumbani mama wa watu. Anafungua mlango, anakuta zile pakti tano za sumu ziko pale pale kwenye stuli. Wakati anaziona hizo sumu ziko pale, lile wazo la kujua Mungu ameshaliflash, alipo tena kwenye akili, Mungu ameshaliondoa, ndio anaona sumu ziko pale. Anainua simu anampigia mama, mama fulani, nimeziona sumu zako ziko hapa. Kaziweka nani sijui. Njoo uchukue ukaue panya wako. Watoto wanasoma vizuri, biashara ina faida. Lakini 2018 alichungulia kaburi. Mungu akakataa. Inua mkono wa kulia juu, sema Mungu nihurumie. Kwa mara ya pili, Mungu nihurumie. Kwa mara ya tatu, Mungu nihurumie. Kwa mara ya nne, Mungu nihurumie. Kwa mara ya tano, Mungu nihurumie. Kwa mara ya sita, Mungu nihurumie. Kwa namba 7 ya ukamilifu, Mungu nihurumie. Nimalizie ushuhuda wa mwisho, muda wangu umekwisha. Tupate nafasi ya kuomba. Tupate nafasi ya kuomba. Nilikuwa nahubiri pale external Makuburi, kipindi hiki cha mzee Mwokola. Dada amepigika, dada ni msomi mzuri, ni engineer, lakini milango imefungwa ya ajira. Kila anapo apply wapi? Sasa kuna taasisi moja ilikuwa imetoa nafasi, dada watu wakaenda kufanya interview pale, wakaambiwa acheni contact zenu hapa, majibu yakitoka tutawaletea kwa njia ya email au kwa njia ya posta. Dada kapi, pamoja na elimu nzuri alionayo, lakini milango imefungwa, maisha ni magumu, hata kulipa kodi anashindwa, na elimu nzuri anayo hawezi, hana anachoweza kukifanya, hana hela, elimu yake hana mahali pa kuitumia. Akaja kwenye maombi, nikawa ninahubiri habari kwamba Mungu akupishanishe na majibu yasiyo ya kwako. Taarifa ambayo wewe sio ya kwako, Mungu akupishanishe nayo. Mambo ambayo wewe sio ya kwako, yani usiyasikie. Kama ukiyasikia yatakuumiza na sio ya kwako, yapita kushoto, wewe upite kulia. Lakini ukapita mwezi hakuna taarifa yoyote. Mwezi wa pili dada anasema hata hapana, haiwezekani. Muda wote haujajibu. Siku ambayo anainuka nyumbani sasa aende kwenye kile kituo, anakutana pale na bosi, anamwambia, wewe ni fulani, mbona tulishakujibu muda mrefu, haukubahatika, haukuchaguliwa. Tulituma email tukapeleka na barua za posta, tulishakujibu, hukubahatika, hukuchaguliwa. Siku ya dada anakwenda, kuna mkurugenzi wa hicho kituo pia, yeye yuko kwenye tawi la Morogoro, wana kikao wanakuja kufanya Dar es Salaam, naye ameinuka Morogoro amekuja Dar es Salaam. Sasa dada anaripoti ofisini, mkurugenzi ndo anaingia hapo ofisini. Kwa dada huyu anatoka kuzungumza na huyo mbosi wa Dar es Salaam, ndo anaingia mbosi wa huko Morogoro ambaye ni mkubwa kuliko wa hapa Dar. Alisoma na huyu engineer, huyu dada. Wanakutana pale kwa baada ya miaka mingi. Ah, fulani fulani, uko wapi? Wanaongea pale. Nilikuja kufanya interview kwenye hiyo ofisi hapa, lakini bahati mbaya sikuchaguliwa. Hukuchaguliwa wewe? Ah, sio kweli. Anaongea na yule bosi mwingine pale. Anambia bwana, huyu hakuchaguliwa kweli? Naambia mheshimiwa, hakuchaguliwa. Sema hata kama hakuchaguliwa, sasa natumia mamlaka. Hata kama kuchaguliwa, ninamfahamu uwezo wake tangu akiwa shule. Nafahamu uwezo wake. Naomba huyu aliyepita aendelee kuwa kwenye nafasi ya ukubwa. Huyu mpeni hata nafasi ya chini huku, atakuwa anatoa hata ushauri. Najua uwezo wa huyu dada. Anapigiwa debe na bosi wa Morogoro ambaye hawakupigiana simu tukutane leo Dar es Salaam, hawakupigiana simu.
Wanaingia kwenye utendaji wa kazi, yule aliyepitishwa kapitishwa na mjomba, uwezo sifuri. Kwa hiyo kazi yote akawa anafanya huyu dada ambaye anaambiwa hukubahatika kuchaguliwa. Kumbe kiti kilikuwa ni cha huyu. Kuna mahali unaweza kuwa unateseka na haki yako unayo imekaliwa na mtu. Nimemuomba Mungu, kila mahali palipo na haki ya kwako imekaliwa na mtu, Mungu amuinue huyo mtu, ukae mwenyewe mwenye haki yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Majibu yasiyo ya kwako pishana nayo. Nimesema hivi, majibu yasiyo ya kwako pishana nayo. Sema haleluya. Tunahitaji huruma za Bwana jioni ya leo. Sema amina. Habari za mauti sio majibu yetu, tuna habari za uzima. Habari za kushindwa sio majibu yetu, tuna habari za kushinda na zaidi ya kushinda. Habari za kuishia njiani tufie jangwani, hiyo sio taarifa yetu wala sio majibu yetu. Sisi tutaingia ndani ya Kanaani kama Yoshua na Kalebu. Kama yuko mtu mmoja anayenielewa, angeinua mikono yake miwili juu na apige makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Mabibi na mabwana, kama tunaye Mungu anayetuwazia yaliyo mema, basi atatuhurumia jioni ya leo. Taarifa yoyote iliyo mbaya haitahusika na wewe wala na uzao wako. Toka pande za kaskazini, toka pande za kusini, anza kupokea taarifa njema. Kuna wengine wako mahali hapa tangu Januari mpaka hivi leo mmezungukwa na taarifa mbaya, zingine sio za kwenu. Anza kuzipangua zile ambazo sio za kwako. Anza kujiweka mahali ambapo utapokea taarifa njema. Mabibi na mabwana, kuna watu wako mahali hapa ndani ya mwaka huu watavuka na habari njema, watavuka na taarifa njema, watavuka na habari njema. Hautamaliza mwaka huu ukiwa chini, utamaliza mwaka huu ukiwa juu. Hautamaliza mwaka huu ukiwa mkia, utamaliza mwaka huu ukiwa kichwa. Kama yuko mmoja anayenielewa na anaona ushindi wa Bwana uko na yeye, angepiga makofi mazuri kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Piga makofi, sema haleluya. Huruma za Bwana ziko juu yetu. Huruma za Bwana, huruma za Bwana. Hebu sema nimehurumiwa. Sema nimehurumiwa. Sema Mungu amenihurumia. Mungu amenihurumia. Praise, Mungu amenihurumia. Kaa hapo, praise, Mungu amenihurumia. Sema Mungu amenihurumia. Nahitaji huruma za Bwana. Hapa nahitaji huruma za Bwana. Wenye nguvu kuliko mimi, mwambie Mungu hapa nihurumie, hapa nihurumie. Nashindana na watu wenye uwezo mkubwa kuliko mimi. Mwambie Mungu hapa nihurumie, hapa nihurumie. Mwambie Mungu adui zangu wana nguvu kuliko mimi. Mwambie Mungu watesi wangu wana nguvu kuliko mimi. Hapa nihurumie, hapa nihurumie. Mwambie Mungu nashindana na watu ambao ni hodari kuliko mimi. Hapa nihurumie. Nahitaji huruma za Bwana, nahitaji huruma za Bwana, nahitaji huruma za Bwana. Sijaona watu wanaomlilia Mungu Segerea, sijaona watu wanaomlilia Mungu Segerea. Lia kwa ajili ya watoto wako, lia kwa ajili ya ndoa yako, lia kwa ajili ya mahusiano ulionayo, lia kwa ajili ya kazi, lia kwa ajili ya biashara. Ifike mahali useme imetosha. Hilo kaburi ambalo liko mbele yako hautaliingia. Hilo kaburi ambalo liko mbele yako hautaliingia. Hilo kaburi, my Lord, ambalo liko mbele yako hautaliingia. Hiyo mauti, hiyo mauti iliyokaribia ndoa yako haitameza ndoa yako, haitameza watoto wako, haitameza afya yako, haitameza kazi ulionayo, haitameza biashara ulionayo, haitameza miradi yako, haitameza afya yako. Mpaka kule nyuma, ita huruma za Bwana, ita huruma za Bwana, ita huruma za Bwana. Inua sauti yako, ng'ang'ana na Bwana. Liko jambo linazaliwa mahali hapa, liko jambo linazaliwa mahali hapa. Naiona Segerea mpya, naiona Segerea mpya, naiona Segerea mpya. Liko jambo linazaliwa hapa, liko jambo jipya, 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 liko jambo jipya linazaliwa. Hii madhabahu yuko Mungu, hii madhabahu yuko Mungu. Jioni ya leo ijulikane, hii madhabahu yuko Mungu, hii madhabahu yuko Mungu. Jioni ya leo ijulikane, hii madhabahu yuko Mungu, hii madhabahu yuko Mungu, hii madhabahu yuko Mungu aliye hai. Hiyo kensa, hiyo kensa inayeyuka, hiyo kensa, hiyo kensa inayeyuka, hiyo kensa, hiyo kensa inayeyuka, hiyo kensa, hiyo kensa inayeyuka.
Oh, naiona nguvu ya Mungu, naiona nguvu ya Mungu, naiona nguvu ya Mungu, naiona nguvu ya Mungu, naiona nguvu ya Mungu kwenye madhabahu hii, naiona nguvu ya Mungu kwenye madhabahu hii. Ndio, pokea huruma za Bwana, pokea huruma za Bwana, pokea huruma za Bwana mpaka kule nyuma, pokea mpaka kule nyuma, pokea. Ndio, kuna watu wanavuka ng'ambo, kuna watu wanavuka ng'ambo, kuna watu wanavuka ng'ambo. Oh, waliokuchimbia mashimo watakwenda kushangaa, waliokuchimbia mashimo watakwenda kushangaa, umevuka ng'ambo. Waliokutegea mitego na wavu kwa siri watakwenda kushangaa, umevuka ng'ambo. Waliokutegea mitego na wavu kwa siri watakwenda kushangaa. Oh, umesaidia yule kijana hapo, msaidie, ongeza nguvu, ongeza nguvu hapo, ongeza nguvu katika jina la Yesu. Watashangaa, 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 watashangaa. Ongeza nguvu pale. Watashangaa, watashangaa, watashangaa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu watashangaa. Nimesema watashangaa. Jesus, kuna kamba zinakatika, ndio vifungo walivyokufunga navyo lazima viondoke. Msaidieni huyo kijana, kuna roho ilikuwa inamfungia huko ndani, Mungu anamchomoa saa hii. Yanafutwa, yanafutwa, yanafutwa. Maendarabababoseke mayanda. Bwana akipokea sadaka zetu jioni ya leo, jambo jipya lizaliwe kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu, kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Bwana akipokea sadaka zetu jioni ya leo, jambo jipya lizaliwe, taarifa mpya izaliwe. Ndio, umepona ugonjwa wako. Huo mlango wa ajira unafunguka, mlango wa biashara unafunguka, mlango wa elimu unafunguka, mlango wa ndoa unafunguka, mlango wa uponyaji unafunguka, mlango wa kuoa unafunguka, mlango wa kuolewa unafunguka, mlango wa biashara unafunguka, mlango wa kuanza ujenzi unafunguka, mlango wa huduma unafunguka, mlango wa uponyaji. Jambo hili lenye huruma. Kiweza kutulia kidogo, sawa. Nitalisifu daima, nalihubiri siku zote, nikiulizwa na watu, ndilo furaha yangu kubwa, ndilo furaha. Njoo rafiki yangu, Mungu amekufungua, sogeze.
Kubwa.
Nalingojea nikifa, nalingojea nikifa.
Kanisa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyesema nasi kupitia mtumishi wake jioni ya leo. Hebu tumrudishie Mungu tukufu kwa kumpa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema kabla mwaka huu haujaisha huyu mtumishi kwa gharama yoyote arudi tena Segerea? Wangapi wanasema hivyo? Basi tutaomba nafasi ya kwake kwenye diary yake. Akiona tu kuna upenyo aseme tu kwa mchungaji kwamba mchungaji na upenyo, alafu tunamkaribisha Segerea. Amen. Mungu akubariki sana. Naomba kwa sasa tusimame tujiweke mikononi mwa Mungu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Umekuwa nasi Mungu tokea kumepambazuka, hatimaye jua limezama. Ni mkono wako uliojaa huruma zako na neema yako uliosababisha tufike jioni ya leo. Na libarikiwe neno lako ambalo Mungu umetulisha jioni ya leo. Na abarikiwe mtumishi wako ambaye Mungu likubali asimame kwa ajili yetu jioni ya leo.
Na yabarikiwe malango yaliyofunguliwa kutuingiza sisi katika nyumba yako kusikia unataka kusema nini na maisha yetu. E Bwana wetu Yesu Kristo, nena na watoto wako Bwana. Kila mahali watoto wako watakapopita, njia zao Mungu zikatanguliwe na wewe. Roho Mtakatifu ukafikishe wote hawa salama katika familia zao, na familia zao zikawe heri, maana Mungu umewahurumia. Kila mmoja Mungu ambaye umeachia huruma yako kwa ajili yake, endelea kumlinda na kumtunza, na utimilifu wako wa kimbingu usimame kwa ajili yao. Sante kwa ajili ya sadaka zao na matoleo yao yaliyopo madhabahuni. Mungu kayabariki, na neema yako na huruma yako visikome kwa ajili yao. Baba, nimewabariki watoto wako katika jina lako Yesu Kristo, unisikie kuomba kwangu. Amen. Pokea baraka. Bwana Mungu akubarikie na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.